Nini Simba anafanya vizuri kimataifa? Roho ilikuwa inaniuma, inanikereketa, na sio mimi tu, wanachama wote wa klabu ya Yanga roho ilikuwa inawauma kwamba Simba kwa nini kila siku wanaingia robo finali? Kwa nini sisi tunaingia group stage kila siku, au tunaingia raundi ya kwanza, raundi ya pili nje, raundi ya kwanza, raundi ya pili nje? Umeona? Na ndio maana GSM kupitia engineer akasema haiwezekani, akaingia sokoni, akaenda kuleta watu, na ameleta watu kweli, na mimi nampongeza ni engineer, ameleta watu kweli, watu wenye haiba, watu wenye hadhi ya kuchezea klabu ya Yanga. Na final tumefika hapa tulipofika ni kwa sababu ya kwao, tunawapongeza, lakini njia Mo ameitengeneza, tumpe credit yake.
Bwana, Bwana unampa credit Mohamed Dewji mwekezaji wa klabu ya Simba. Bwana, kwenye jezi za Simba kuna sehemu ya kuskani kuonyesha kwamba hii jezi ni original ama si original. Na mwekezaji wa jezi anaeleza kwamba jezi za Simba ni sawa na zile zinazovaliwa barani Ulaya kama Manchester City, Liverpool ama Arsenal. Bwana, hili jambo nalizungumziaje?
Unajua sijaiona, unajua nimeiona tu mtandaoni, unajua ya sehemu ya kuskani.
Kuna sema kuskani ni kweli ipo.
Sasa ndio vitu kama hivyo tunasemaga kila siku bwana, ndio maana hapa nimetoka kusema jambo zuri kuliiga kwa kuliiga si dhambi. Mimi ninachotaka kusema ni kwamba unajua kwa jezi fake 80% ya wananchi wa Tanzania, jezi fake na original wengi wao hawajui. Umenielewa? Wengi wao hawazijui. Na mimi ile mwanzoni mwanzoni nilikuwa ni mhanga. Mimi nimenunua sana jezi fake. Nimenunua jezi fake, yani mimi natoa hela ya jezi original. Lakini wale wanaoniuzia wananiuzia jezi fake.
Fake.
Nikishafika nyumbani wale ambao wanazijua jezi original wananiambia bana, hii jezi uliyonunua sio original. Na ndio maana nilianza kukataa kununua jezi mtaani. Nikawa naenda kununua jezi makao makuu ya klabu. Kama unavyoona hii jezi, umeona hii jezi yangu? Hii jezi ni jezi original. Umenielewa?
Inaona imeandikwa hapa.
Eh.
Walisepa.
Walisepa, umeona? Hii jezi bwana Mnyasa ni jezi original. Kwa hiyo ile ya jezi ya Simba kuna kitu cha tofauti ambacho nimekiona ambacho mimi nasema kwa mwakani itakuwa ni vizuri zaidi tukiiga, kwa sababu kuiga kitu kizuri si dhambi. Pale ambapo umesema unaenda kuskani kuonyesha kwamba hii jezi ni fake au original, itatusaidia hata sisi ambao hatuzijui jezi original na fake, itatusaidia. Kuna wengine wako huko mikoani hawajui jezi fake na original. Kwa hiyo kwenye hili itatusaidia hata sisi, na kuiga si dhambi, si jambo zuri.
Kwa nataka jezi za Young Africans za msimu ujao ziwe na sehemu ya kuskani kama za jezi za Simba.
Za ziwe na sehemu za kuskani ili matapeli tukomeshe, kwa sababu tunatengeneza kila aina ya njia kudhibiti hawa matapeli ambao wanazirudisha nyuma hizi klabu. Kama Simba wamefanikiwa kwenye hili, basi hata sisi kuliiga si dhambi, si jambo zuri. Jambo baya kuliiga jambo baya ndo vibaya, na ndo dhambi kuiga jambo baya. Lakini hili la Simba mimi mwenyewe nimeliona ni zuri, na kama viongozi wangu wamelichukua, walichukue, halina ubaya wowote. Tunaskani, tunaangalia jezi fake, hii ni fake, tunaachana nayo, kwa sababu walioko mkoani hawazijui jezi fake na original. Wengine wanajinunulia tu kama kununua. Kama mimi mwanzoni, mimi nilikuwa natoa hela ya 45,000 kwa mtu wa mitaani, ananipa jezi fake. Nikiivaa wanachama wenzangu wanasema bwana, wewe kwa nini unanunua jezi fake? Lakini mimi nawaambia bwana, mimi nimenunua hii hela 45,000, nasema 45, lakini hiyo ni fake. Na ndio maana sasa, je, ni wangapi watatoka, yani mtu atoke Mwanza kuja kununua jezi original makao makuu ya klabu? Haiwezekani. Lakini mtu kama na simu yake amekaa tu eneo, kwa mfano kama mimi hapa na simu yangu naiangalia kwa hapa kama kuna nani na iskani, basi mwisho wa siku najua jezi ni original, maisha mengine yanaendelea. Ndivyo hivyo tunavyotaka kwenda. Umeshaelewa? Kama Simba nayo, Simba kuna mambo mazuri ambayo imefanikiwa kuiga kwenye klabu ya Yanga. Klabu ya Yanga imefanikiwa kufika fainali ya shirikisho, na Simba amesema bana, mimi si haiwezekani mimi safari hii nifikie robo finali au nusu finali, ingekuwa ni fedheha kwao, na ndio maana wamepigana kufa na kupona kuhakikisha wanafika finali ya CAF Confederation. Mimi bwana Mnyasa, mimi ni shabiki wa Yanga, naipenda sana Yanga. Ningekuwa kweli siipendi klabu ya Yanga, umeona hii kadi, ningekuwa kweli siipendi klabu ya Yanga, hii kadi nimelipiwa mwaka mzima, kuikata kila kitu ni 50,000. Hivi kweli unaweza ukafanya ukalipia kadi shilingi 50,000 alafu usiipende klabu? Mimi ninachozungumza hivi kaka, ninazungumza kwa mapenzi mapana ya klabu, na ndio maana nazungumza positive kuhusu klabu ya Simba, nazungumza positive kuhusu klabu ya Yanga, ili hivi vilabu vitoke hapa vilipo visonge mbele, kwa sababu kuna mambo mazuri ambayo tunayaona kwenye klabu ya Simba, kuna mambo mazuri ambayo tunayaona kwenye klabu ya Yanga, na mengine klabu ya Simba inaiga kupitia Yanga na Yanga inaiga kupitia Simba, na ndio maana tumefika hapa tulipofika. Mimi kama mwanachama nasema bana, kuna mazuri ambayo tumeiga kupitia mwekezaji wa Simba na Simba imeiga kupitia mwekezaji wa klabu ya Yanga. Hiyo ni fact, itabaki kuwa fact, na ndio maana nimekupa huo mfano kwamba klabu ya Yanga ya klabu ya Simba imefika fainali, imeona wivu kwamba Yanga imefika fainali, mimi naishije nusu fainali? Na Simba ingeishia nusu fainali, ingekuwa ni aibu na fedheha kwao, na ndio maana wamepiga kupa na kupona kuhakikisha klabu yao inafika fainali ya shirikisho. Huo ni yani hilo ni jambo la kuigwa na wameiga, si dhambi na hakuna anayemcheka. Na sisi tukisema tuchukue mwakani jezi zetu ziwe za kuskani, si dhambi. Kwani kuna ubaya? Hakuna ubaya, ni jambo zuri ambalo linaipeleka klabu yetu kimaendeleo mbele, haliirudishi nyuma. Umenielewa? Kwa hiyo mimi bwana Mnyasa nasema kuna mazuri kama wanachama klabu ya Yanga tutayafuata, kwenye klabu ya Simba tutayafuata. Cha msingi tusige mabaya. Mabaya ndio haitakiwi kuiga, lakini mazuri tutayaiga.
Bwana, tumalizie sasa. Tarehe 16 ni ngao ya hisani Simba dhidi ya Yanga. Swala la jezi tumeshaliona. Hivi sasa ni matamasha tarehe 10 na tarehe 12 na tarehe 16 ni ufunguzi wa ligi kuu Simba dhidi ya Yanga. Bwana, kwa mazingira yaliyoko una lipi la kuzungumza?
Cha kwanza bwana Mnyasa, mimi nikwambie kitu kimoja. Hakuna mtu aliyenifurahisha. Juzi nimesikia interview ya Ahmed Ally. Ahmed Ally kwanza nakupigia saluti. Nakupigia saluti. Yeye Ahmed Ally ameclear. Amesema mchezo wa ngao ya jamii anautambua na anautambua upo tarehe 16 mwezi wa 9. Kwa hiyo zile ule ujanja ujanja waliokuwa na ufanya wakina GB64. Kwa uzuri GB64 juzi nilikuona ulikuwa naye GB64, nimekuona kwenye Mnyasa TV. GB64 nilimuona anazungumza, nimemuona Kisugu anazungumza, nimemuona Mzalamu anazungumza akisema kwamba muda umebana, muda umebana kutoka tarehe 16 mpaka tarehe 20, sina nini, lakini kwa sababu msemaji wa klabu ya Simba amesema huo mchezo anautambua na anautambua tarehe 16 mwezi wa 9 upo, basi mimi nataka niwaambie kwamba sisi wanachama wa klabu ya Yanga tujiandae, jambo lipo. Kama unajua muda mwingine niwaambie wana Yanga, lizee likawa ni zengo anatuchezesha akili ili sisi tuzubai tuseme hakuna mchezo, afu fiti fatati vup watu hawapa, mwisho wa siku tumepoteana. Kwa hiyo mimi ninachokisema, wanachama wa klabu ya Yanga tuendelee kujipanga, kwa sababu huo mchezo upo. Msemaji wa klabu ya Simba ameuthibitisha, na Simba na maana msemaji akithibitisha automatically ni klabu imefanyaje? Imethibitisha. Kwa hiyo mimi nataka nikwambie bwana Mnyasa, tuendelee kujipanga na mchezo upo. Tuwaogope wale wakina GB68, wakina Mzalamu, wakina Kisugu waliokuwa wanasema hapa yeye kuna muda umejibana, si umejifanyaje. Yawezekana kuna engo walikuwa wamesikia maneno kupitia msemaji wao, lakini msemaji wao yawezekana naye amekaa, ameangalia, ameona kuna nafasi ya kucheza huo mchezo na wameutambua. Basi sisi wanachama wa klabu ya Yanga tunasema hivi, tupo tayari na tunajipanga na huo mchezo tarehe 16 mwezi wa 9. Kiukweli pataumana, kwa sababu hao wenzetu safari na wenyewe wamejipanga, wako vizuri. Wako vizuri, yani nje ndani wako vizuri. Kwa hiyo sisi kama wanachama wa klabu ya Yanga tunasema huo mchezo tunauchukulia kwa nguvu, kwa userious, kwa sababu tunaamini hao wenzetu tumewaumiza kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo tujiandae. Tukifanya mchezo hawa watu wana hasira na wamejipanga kweli. Umeshaelewa? Wameongeza baadhi ya watu kama juzi ile mechi, hata ile mechi iliyoisha tumeshinda, lakini tumeona upinzani ulikuwepo. Wakina Elie Mpanzu wapo, wakina Maema wapo, wakina Sambade, wakina Bajama wapo. Hayo yani, kwa hiyo mchezo hayupo sawa peke yake. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie kitu kimoja, washabiki wa klabu ya Yanga tujiandae, mchezo upo na utakuwa mchezo mgumu vibaya mno, kwa sababu mimi naamini safari hii, dabi ya safari hii ni ya kukata, wanasema nini? Ni ya kukata na shoka. Yani ile unasema kukata na shoka ni hatari.
Mtoto atumi dukani.
Hatume dukani, kwa sababu yani ni kuangalia wao wenyewe kwanza hawatakubali. Kwa hiyo mimi binafsi nasema huo mchezo upo, na sisi kama wanachama wa klabu ya Yanga tunajipanga na tunaamini huo mchezo tutashinda kwa kishindo, japokuwa utakuwa ni mgumu.
Bwana Kefa, nikushukuru sana na nikutakieni kila la heri kuelekea mchezo wenu dhidi ya mnyama Simba.
Nashukuru sana.